Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Leo hii tumekuja na dondoo jipya kabisa ambalo nafikiri mmelisikia, dondoo ambalo la hii COVID-19 test ambayo inasema kwamba self test at home result in 15 minutes. Nafikiri kwa wale ambao wameweza kuigiza hii, mmeweza kuipata. Ni watu ambao wameagiza. Hii ni test COVID-19, hii ni self test at home result for 15 minutes. Nafikiri mmefuatilia nyote kwa kile ambacho kilichoongewa mitandaoni, breaking news ambayo White House wametoa hizi kuanzia jana Jumatano tarehe 19, kwa wale ambao wamepata zile text message kwamba unaagiza hizi nne kutoka White House free. Hii ni test, hii ni self test at home result for 15 minutes. Ni bure, kipimo ambacho unachopima bure kabisa. Sasa moja kwa moja tusipoteze wakati, tulizungumza na Dr. Bruno Mazari pamoja na Dr. Patrick Nigula kutoka kule Columbia, South Carolina, lakini tulimfanyia mahojiano tu ndugu yetu kaka yetu mpendwa Bruno Mazari ni mwana diaspora ambaye alikuwa akizigaa hizi bure kule Bethesda ili watu wapate kupima bure COVID-19. White House, Joe Biden anajaribu kufanya vitu viwe vyepesi. Jamani, Wamarekani wanapenda sana. Kwa leo mnatusikiliza, hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News, kama ninavyosema kwamba message vimeteksiwa kwa wale ambao wana diaspora, nafikiri wa Tanzania pamoja na National Diversity ambao wako hapa wanaishi Marekani, ambao ni wa diaspora wanaotoka nchi tofauti. Hizo text tumesambaziana kwamba unaagiza unapata boksi mbili, nafikiri kama sijakosea, boksi mbili unapata bure, okay, zinatoka White House kwa mwenye familia bure. Kwa hiyo ni vipimo ambavyo bure unajitesti mwenyewe, na zimo nafikiri mbili, zimo mbili humu inasema two testing, okay. Moja katika test ambayo amenitumia mimi, namshukuru sana dadangu kwa ambaye amemtambua Mrs. Temeke, amewahi ametumia text ili tupate kuwasembezea wengine. Kwa hiyo namshukuru sana kwa ukarimu wake, lakini vile vile tumsikilize Bruno interview yake tukiwa na Dr. Patrick Nigula. Sasa tusikilize interview ya Dr. Bruno Mazari anavyoongea, alafu tutarudi tena kwenu baadaye. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Bruno, nimeona umekamata kitu hapo, umekamata kitu, naomba ukionyeshe tena, kwa sababu kwamba wanatuangalia labda hawajakijua kitu gani, labda unatuelezee kwa ufupi sana ili tusipotezee muda wako pamoja na Dr. Patrick ambaye yuko nje kule anapigwa na baridi. Hiyo ni nini na iko kwa ajili gani? Labda ueleze zaidi.
Yeah, sasa hii rais mpya ambaye ni Joe Biden wanajaribu ku make sure kwamba kila mwananchi anakuwa nayo hii nyumbani, kit unajipima wewe mwenyewe kama una corona, unakaa pale ulipo ili usiende nje ukaendeleza maradhi. Kwa hiyo hii ni moja ya kupambana kuzuia athiri hili kubwa la corona nchini Marekani. Kwa hiyo hii ni administration mpya. Kwa hiyo kila nyumba nchini Marekani, kila mtu anayo hii kwenye mashule, library. Leo nimekuja hapa kuvolunteer kwa ajili ya kuzigawa hizi kwa wananchi ili kuweza kuzuia na kudhibiti balaa hili. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinafanyika sasa hivi Amerika nzima kwenye hiyo administration mpya ya rais wetu huyu Joe Biden kupambana na hiyo COVID-19. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho hata Tanzania wawe na kwenye consideration, kwa sababu Amerika ni nchi ya kwanza duniani, wanaangalia mambo mengi yanayoendelea. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni kitu vizuri vile vile nchi zetu za Kiafrika zikaiga mfano wa kulikomesha hili balaa ambalo lina affect nchi nyingi za Kiafrika hususan.
Wow. Asante sana Dr. Bruno Mazali kutoka kule Bethesda, Maryland. Asante sana, nafikiri wale ambao wamesikiliza kuhusu hii testi ambayo safety test ambayo unajipima mwenyewe watakuwa wamekuelewa vizuri sana, na hii ni kama unavyosema ni administration mpya ambayo imeletwa na Rais wa Marekani Joe Biden ili kumaliza hii vita ya COVID-19. Kwa kweli tunakushukuru sana, na mimi kama mnavyoona ya kwangu nimeshaipata, na kwa kweli nasubiri nikae nitulie nianze kujipima mimi na familia yangu. Kama ninavyosema nne hizi zinaletwa, na kama tunavyomsikia Bruno kwamba hii ni nguvu ambayo moja ya rais wa Marekani Joe Biden ambayo ametilia kikwazo hapa ya Kulimaliza hili janga la corona. Asante sana Bruno, tunawashukuru sana kwa wale watuangalia. Asante sana Dr. Patrick Nigula kutoka kule Columbia, South Carolina. Asante sana kutuangalia, na kama navyosema tunawapenda na tunawatakia kila laheri. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News, tunawatakia siku njema. Thank you very much producer Swahili Villa Online TV, Abu Shatri. Asante sana.